Acha nikae tu kwa Kristo.
Unakaa kwa Ukristo. Okay. Na unafuata Ukristo kabisa kabisa bila wasiwasi.
Eh.
Unakubali Biblia we?
Si ndio?
Kabisa?
Eh.
He. Hebu tuone Timotheo 2:8 kama anaikubali Biblia. He, hata nimestuka bana. Yaani Mkristo wa kwanza kupatana naye anaikubali Biblia ni wewe, Jacinta. Hebu karibia uone hii Biblia kama ni kweli inasema, basi kama unaikubali. 2:8 Timotheo wa kwanza. 2:8. 2:8.
Angalia nasoma hapa. Eh? Wa pili.
Timotheo wa kwanza, we umeenda wa pili.
Wa pili. Wa kwanza. Oh, nimeenda wa pili.
Nimekuambia First Timothy 2:8.
Oh, First Timothy 2:8.
He, Mkristo wa kwanza kupata anafuata Biblia ni Jacinta. Hebu sikia inasemaje? Angalia.
Jacinta inasema hivi.
Angalia na macho yako Jacinta, angalia tu.
Angalia. Inasema hivi, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Aha. Aha. Yaani wanaume waongoze ibada kila sehemu. Kuzalisha, yani maanake sio ile ni kuswalisha, maanake kuongoza ibada. Ehe.
wakiinua mikono yao pasipo hasira wala majadiliano.
Ehe. Ehe. Asante.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Hivyo hivyo wanawake. Ehe. Kwanza Biblia inasema wanawake, sio mimi. Jacinta, sikiza vizuri. Na tulieni tumfunze Jacinta. Hii afunzwi kanisani. Nataka kumfunza kitu ana afunzwi. Jacinta, hii Biblia inasema mwanamke yoyote avae mavazi ambayo yanamstiri. Kumstiri ni asi expose pati zake za mwili. Yaani amejifunika vizuri.
pamoja na
Ngoja, ndio nataka tuende hapo. Umeelewa?
Kwani mimi ni Muislamu?
Ni Biblia hii, sio ni Ukristo hii, sio Uislamu. Si nimekusomea Biblia?
Nifunike kama nyinyi ama?
Si ni Biblia ndio inasema. Ndio nikakwambia hakuna Mkristo, na usiende Jacinta, na ndio nataka nimalize.
Hatujamaliza.
Na ndio nikakwambia wewe ni Mkristo wa ajabu kama utafuata Biblia. Biblia inasema uvae mavazi mzuri. So miniskirt kuanzia leo achana nazo. Nguo refu mzuri inafunika uchi wako. Sikiza, angalia ni Biblia hii, hii sio Qur'ani. Sikiza inasemaje? Malizia.
Pamoja na adabu nzuri
Tena mwanamke awe na adabu mzuri.
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Aha. Jacinta, umeshuka nywele? Unajua sio mimi Jacinta, ni Biblia ambayo unasoma kanisani, ambayo mchungaji hawezi kukusomea hapa kwa sababu anataka sadaka kutoka kwako. Biblia inakataza nyinyi wanawake wa Kikristo msishuke nywele. Hii nywele ambayo inakusudiwa kushuka ni hii mnaongeza, inafaa ukae na nywele yako original. Ni Biblia, sio mimi. Kama utachukia, chukia Biblia. Unajua mimi nakuonyesha ile kitu iko. Nakwambia ukweli, para uwanja ndio hii. So wewe inafaa ukae na ile nywele yako ya kawaida, sio hii. Sawa? Umeelewa?
Tukimalizia moja hapa.
Ngoja kwanza, unataka ndo tusimpeleke mbio Jacinta. Anajifunza, unajua kanisani anaimbishwa alafu anaambiwa lete sadaka. Hasomewi hizi. Sasa ya mwisho sikiza Jacinta, ambayo inahitajika ufanye, ambayo bado hujafanya. 5:10. Nataka Wakorinto wa kwanza 11:5.
Okay, sawa sawa. Korinto wa kwanza. Korinto wa kwanza.
Sijui kama ndio hiyo nimeipata.
Acha niangalie kama ndio hiyo.
11:5. Ndio hiyo hiyo 11:5 Wakorinto wa kwanza.
Inasema hivi.
Aha. Nataka aone vizuri.
Inasema ndio hii hapa.
Ni Biblia hii, sio Qur'ani. Aha.
Basi kila mwanamke
Bali kila mwanamke unaposali, unapoenda kufanya ibada zako mwanamke,
asalipo au anapohutubu
au unapohutubu, unapotoka kwa watu huku nje unaongea na watu ndio kuhutubu.
bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
Allah, so Biblia inasema nyinyi wanawake wa Kikristo mkitembea mfunike ki.
Kichwa.
So kuanzia leo utakuwa ukifunika ki na unavaa nguo
Kichwa. Mrefu.
Karibu, kazi yangu kukufikishia tu, wala sina wasiwasi. Unajua hizi vitu hawasomewi, wanaambiwa vaa utakavyovaa. Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Ni uongo. Mungu anaangalia mwili na anaangalia roho. Mungu anaangalia kila kitu. Lakini mnawekewa hivyo, unaona mtu anavaa namna anavyotaka na ameenda ati kwa makosa.
Kuna adabu, kuna dressing code inatakikana kwa wanawake, kwa wanaume. Mwanamke, mwanaume naye ukiona mwanaume ako na hizi tabia, hata huyo hafai kukuoa. Ukiona mwanaume ana tabia ati anatoboa huku, mwanaume anatoboa huku na ni mwanaume anaenda kutengenezwa nywele kwa saluni, huyo sio mtu wa kukuoa. Huyo ni mwanamke mwenzako. Kwa sababu wewe ukienda kwa saluni na yeye anaenda.
Si hata nyinyi mnapaka nywele chemical.
Nani anapaka? Mwanaume hakuna mahali umeambiwa sijui upake chemical wala nini. Wewe ukiona mtu amefanya ameteleza, hikubali. Yani hina.
Anauliza hina. Nafikiri
Hina hiyo ni tofauti. Hina ile kitu ya green hivi ya nini? Ya black ndio tunakatazwa. Ile unafaka ya red red hivi, hiyo ni sunna. Lakini kujiponda mwanaume wa?
Wasichana. Wa kwenu.
Wasichana wanaruhusiwa. Mwanamke yoyote, hata wewe ndio unaona mimi sijasema wewe usitoboe masikio, usitoboe masikio. Wewe uko na ruksa ya kutoboa masikio, uko na ruksa ya kuvaa mikufu hata ukitaka dhahabu, lakini mwanaume kuvaa dhahabu ni haramu. Mwanaume kutoboa masikio ni haramu, ni makosa.
Niko na swali katika
Ngoja utakuja baadaye, wacha nimalizane na dada. Lakini msichana, mwanamke anakubaliwa kujirembesha, lakini sio ajirembeshe aonekane huko nje na watu, arembeshe urembo uwe wa bwanake.
ajirembeshe.
Sasa kuna wanawake wengine anajirembesha
Utajirembeshea nani?
Ati kama
Kama una mzee, si
Asante sana, ameongea vizuri sana, na najua hawa wanawake wengine wanateseka kwa sababu ya hii sheria mliletewa ya mzungu. Kama huna bwana, hakuna mwanamke anafaa kukosa bwana, kwa sababu unaambiwa kama hao wazee wengine wana uwezo. Na ndio unaona mtu anasema sina bwana, lakini anazaa mtoto. Unashangaa huyu mtoto anatoka mbinguni anaingia ama anatoka wapi? Ni hao hao bwana za watu ndio wanaenda kulisha humu. Na ndio unaambiwa kama una uwezo, badala ya kufanya hiyo, oa wawili. Kama una uwezo mwingi, oa watatu. Kama una uwezo mwingi, oa wanne. Tupunguze zinaa, kwa sababu saa hii single mother ndio wengi. Na mtoto anaelelewa na single mother ni very dangerous. Kwa nini anakuwa very dangerous? Anaona mamake namna anavyojipondoa, na mamake ndio kioo yake, badake baba hayuko. Sasa tabia nyingi atachukua hizi tabia za mamake. Lakini akiona babake ameingia, babake ajipondoi na nini, na anasikia babake anaguruma, anajua oh, kumbe mwanaume anafaa awe kama baba, anaguruma, anakaa hivi, anafanya hivi. So anachukua ile akhlaq. Napata vizuri eh? So lazima muangalie sana. Hawa watu wanasema single mother na ni wasichana wengine miaka 25 ati mimi ni single mother. Nani alikwambia? Hakuna mwanamke kwanza single mother, olewa, wanaume wako. Nafasi iko eh?
tafutie.
Haya, silimu. Nafasi iko, lakini usisilimu kwa ajili ya kutaka kuolewa, hapana. Usilimu kwa ajili ya Mungu. Unasilimu kwa ajili ya Mungu, sawa? Kuwa Muislamu unakuwa Muislamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Tulia kwanza, kuwa mpole eh? Wewe swali utauliza kesho. Wewe ni msomi sana kuniliko. Nataka wale karibu kaka. Karibu dakika 5 karibu.
Unanipinga mimi?
Nimekunyima kwa sababu wewe ni msomi kuniliko. Sasa nikisema ni msomi nitakutafutia shekhe wakati yuko ndio ako na elimu kiasi yako. Tulia, tulia, kuwa mpole. Kaka wanakuita nani?
Naitwa Brother Bernard.
Brother?
Bernard.
Asante sana brother Bernard.
Ngoja kidogo mtu wangu.
Tulia.
Hey.
Sasa nini? Mnyingi nina sababu zangu namjua, hajakuja kuelimika, anasikia uchungu tukieleza dada avae vizuri. Na hakuna kitu mbaya nimemweleza, hata Wakristo hapa wamekubali, nimemweleza vizuri, sijamtukana dada. Unaona? Sasa mwacheni, hiyo ndio lengo lake. Mwacheni, hiyo ndio lengo lake. Yeye ni mchungaji, sijui kama ni mchungaji anazunguka masaa inakimbia.
Unasema masaa.
Unajua ni yule kaka kwa sababu anajua naharibu mambo yake ya sadaka. Ni mchungaji wa matatu, mimi namjua mchungaji wa matatu huyu. Haya, wanakuita nani?
Mimi naitwa Bernard. Yes.
Haya, tuendelee.
Naam.
Kuna swali umeuliza kuhusu kutoa sadaka.
Naam. Hakuna shida, hakuna shida. Mimi namjua, wachana naye.
Kuna swali umeuliza kuhusu sadaka.
Tuendelee, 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 tuendelee.
Tulieni kidogo, tulieni kidogo tusikie swali ya hawa.
Ukisoma maandiko katika kitabu cha Malaki 3:10.
Naam. Naam. 3:10 Malaki anasema mambo ya sadaka. 3:10 Malaki.
Mimi najuanga na niliambia mwenye aliuliza hii sadaka, nilimwambia wewe umeniletea fitina na hawa watu. Wananifuata wananiambia naharibu unga yao. Kusema sadaka ipewe maskini, wanasema naharibu unga yao. Wanasema wewe unakuja kujanjarusha watu tulikuwa tunawakulia. Wanasema mwerevu akierefuka mjinga ako mashakani. Unaona? Anasema
Kuja ulize, mbona uko mbali wewe?
Sasa msomee 3:10. Mwacheni, mimi najua anataka target yake itimie kwa sababu alijua ni sasa sema sadaka wasipewe. 3:10 Malaki.
Inasema hivi, leteni zaka kamili ghalani ili kuwemo chakula katika nyumba yangu.
Leteni zaka garani chabwa. Asante.
Nani alisema hiyo maandiko?
Hii maneno yamesemwa na Malaki. Malaki ambao kwa Biblia wanasema alikuwa nabii. Sasa
Wewe si unyamaze tusomewe ama ukija usome. Wewe shida yako ni nini?
Wakristo tusaidiane
Wakristo hapo mtanisaidia kwa huyu kwa sababu tulieni, anaona kuna ukweli unataka kutobolewa, sasa anataka ifunikwe, na ni sadaka tu ndio inaletanga shida. Na ndio niliambia mwenye aliuliza hiyo swali leo ameniletea shida, kwa sababu mhubiri wa matatu anajua nimeharibu sadaka yake. Sasa na huyu naye amerudisha ile ile sadaka. Sasa andiko iko wazi, Malaki anasema iletwe chakula nyumbani mwa Bwana. Garani, garani ni kwamba katika ile nyumba, garani kwa Kiswahili mzuri ni store, kizungu ni store. Ikiletwa chakula inawekwa pale, kuwe na chakula katika nyumba ya Bwana. Hii chakula sasa, wanaofaa kula hii chakula ni wale maskini ambao hawajiwezi, hawakuvuna. Lakini mtu aliyevuna ana chakula chake, atakujaje kuchukua chakula ingine? So chakula yote inakusudiwa maskini. Na mimi ndio mtetezi wa masikini, kwa sababu hawa wanyanyasa masikini. Masikini wapate haki. Na ni bora vizuri eh? Na masikini ndio wapewe. Aya, angalia kwa ajili ya